Forward with real menace here.
Ya habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo.
Brilliant from Messi. Oh, what a goal that is!
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV. Yes, Wanavumbua TV, karibuni sana katika kipindi hiki, kipindi cha michezo, michezo ambayo tunaangalia yale yaliyotokea katika siku ya leo. Kitu cha kwanza usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, na hii ndio Vumbua TV katika studio zetu, na mtangazaji wenu naitwa Fabidigo. Habari ya leo, habari ya leo Wanavumbua TV. Leo tumekuja na habari mpya ambayo tumeifuatilia. Habari hii ni mpya lakini imetoka jana. Hiyo habari imetoka kwenye tovuti ya Yanga Sport Club na kwenye social network za kwao ambazo ni Facebook na Instagram. Wameweka hizi page, wameweka hizi habari, na hiyo habari imetoka kwa mwenyekiti mkuu wao ambaye anaitwa Msola. Kama tulivyokuwa tunaongea kuhusu Rostam Aziz na GSM, inaonekana ya kwamba kweli Yanga wapo tayari katika kuibadilisha mfumo wa Yanga Sport Club. Wapo tayari kuiendeleza Yanga Sport Club kwa mfumo wa kampuni, kama kwa mfumo kama wanaoendesha Simba wa kutumia hisa na vitu vingine ambavyo vinaendeshwa pale Simba Sport Club. Yaani kuwa katika klabu ya kisasa zaidi. Habari hii tunayo. Habari hii imekuwa baada ya kuonekana kwamba Yanga wameteseka kwa muda wa miaka mitatu, wanaonekana kwamba wanasuasua, hawana pesa na hawana mdhamini wa kuidhamini hiyo timu. Lakini maisha haya bado yamefika mwisho, wanasema kuteseka kuna mwisho wake. Lakini katika hayo yote tuna katika ile barua ya au posti ya Msola inaonyesha kwamba tarehe 16 mwezi ujao inatakiwa wafanye ukweli. Yani kufanya ukweli ni kuhusu nini? Yani ni kufanya ukweli, yani kufanya mkutano katika majengo yale ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, yani ukumbi wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kule maeneo ya Posta au karibu na Ikulu kule mjini kabisa, mjini Dar es Salaam, ambapo ni mjini Dar es Salaam sisi tupo, lakini kuna sehemu ambayo inaitwa mjini zaidi kuliko sehemu ambazo tunakaa wengine na ofisi zetu. Lakini sasa tunaweza kusema kwa nini Msola ameweza kuitisha huo mkutano. Ameitisha huo mkutano, ile barua ikiongea kuwa ni mazuri kwa wanachama wa Yanga, watakuja kuchekelea wenyewe endapo watakuja siku hiyo ya mkutano huo. Mkutano huo unafanyika katika ukumbi wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ambako hata Simba walifanyia pale na mwekezaji wao walikula hadi wali, mimi nilikuwepo na kuchukua habari. Lakini katika yote hayo, tarehe 16 mwezi huu ambao ameutaja nani huyu? Ameutaja Msola. Umekuwa ni mwezi mzuri sana kwa wana Yanga Sport Club ili waweze kuchukua hizo habari. Tarehe 16 mwezi wa pili inakuwa ni mwezi mzuri sana wana Yanga kuchukua habari ili kupata habari ya ukweli kuhusu klabu yao. Habari hiyo imekuwa inatishia, habari hiyo imekuwa inafurahisha. Wengi wao wanasema inatishia, maana hawajui kuwa Yanga wana pesa gani wanazojivunia, maana walishatangaza kujenga viwanja vya Kigamboni na mambo mengi walishatangaza. Kocha mpya wamemleta na Yanga imebadilika, mpaka huyu Bernard Musoro huyu wa kutoka Ghana anafanya mambo Yanga kwa ajili ya pesa zilizotoka na GSM. Kwa hiyo kampuni la GSM wanasema wanataka kuikabidhi, ila katika chini ya kapeti mimi siku mbili tatu nilikuwa naongelea kuhusu Rostam Aziz ndiye yupo nyuma kapeti kwamba nakabidhiwa timu. Huyo GSM atabaki kuwa wajezi tu. Mimi nilivyoona chini ya kapeti, maana mimi naishi na watu fulani ambao ni wakubwa wa Yanga ambao chini ya kapeti naongea hivi vitu ambavyo vikiwa kweli. Lakini katika yote haya Yanga au mashabiki wa Yanga watarajie nini? Lakini mashabiki wa Yanga lazima watarajie kitu kutokana kwamba mwenyekiti wao ambaye ndio Msola ndiye aliyetangaza hiyo habari kwamba lazima tarehe 16 mwezi wa pili wakutane ili waweze kuongea mambo yao na kuyajenga mazuri. Na habari zipo kwamba habari ya kubadilisha mwenendo wa klabu kwenda kwenye mfumo mwingine ipo, na hiyo ndo lengo rasmi ya kuitisha mkutano. Na kwa nini wameitisha mkutano? Ili nyie wanachama wana Yanga muweze kujua yote ambayo yamekuwa katika haya. Lazima useme Wewe mwenyewe kusema Vumbua TV tunakuwa wa kwanza kutoa hizi habari, lakini wengine wanafuata. Kama tulianza kwa kuongea kuhusu Rostam na GSM, na ina maana ndio hizo chini ya kapeti. Kitu cha kwanza lazima uamini Vumbua TV kwamba sisi tuko karibu na Yanga. Asante sana. Yoyote itakayokuja habari kuhusu sisi kuanzia leo ujue kuwa ni ukweli, hata kama mnaona ni tetesi ujue ni ukweli, maana sisi hata zilizo chini yake sisi tunazitoa.
Forward with real menace here.
Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo.
Brilliant from Messi. Oh, what a goal that is!
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.